Kabla hujarekodi. Kabla hujarekodi.
Ah ah.
Alafu msimtazame.
Ah ah.
Ongea nimesema.
Nikiongea hivyo, anaongea
Unatupangia?
Ah ah. Ah ah.
kwa majina
Unatupangia?
naitwa Evaristo. Natokea Magwira, Evaristo Matayo. Nasoma katika shule ya sekondari Chaua.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha pili. Madamu wangu mkuu anaitwa Madam Godriva. Sisi hapa ndio wezi. Sisi hapa tupo watatu. Mimi, Abduli na Sefu.
Wewe una miaka mingapi? Abdul ana miaka mingapi na Sefu miaka mingapi?
Mimi na miaka 13, Abduli ana miaka 15, afu Sefu ana miaka 16.
Mkubwa wenu anayewatuma ni nani?
Mkubwa wetu anaitwa Jose.
Ana umri gani?
Ana umri wa miaka 22.
Yeye yuko wapi?
Yeye yuko Mkabeni.
Anajishughulisha na nini?
Ajishughulishi na kitu chochote.
Haya, endelea.
Alafu sisi hapa sisi hapa watoto tunaiba vitu vidogo vidogo, ndoo, nguo. Alafu au kina au Jose wenzake ambao wakubwa na Amani na Jose.
Amani nani anapatikana wapi?
Amani anapatikana Nero, huyo Jose anapatikana Mkabeni. Hao wote ndio tunashirikiana nao katika wizi, na huku tumekuja kwa ajili ya kunanilio kuja kuchukua hizo nguo pamoja na vindoo.
Mnaiba na watoto nyinyi? Mnaiba watoto?
Watoto wadogo.
Watoto mnawaiba? Mkiwaiba watoto mnafanyaje?
Huyo Jose ndo anawachukua yeye.
Anawachukua nani?
Jose hao watoto
Anawachukua watu gani? Watoto wa umri gani?
miaka 2, 5 mpaka 6
Akiwachukua anawapeleka wapi?
Anawapeleka wapi?
anawapeleka na kwenye maboksi wakiwa washakufa tayari. Alafu akishamaliza hapo wanakuja na wababa wawili na magari, wanawachukua wale watoto wanaondoka nao
Wanaenda nao wapi?
huko da.
Sogea hapo mmoja tunasikia. Wanaenda nao wapi hao watoto wakishawachukua, wakishawaua?
Wakishaua wanawapeleka da
Rudia kuelezea upya historia ya watoto.
watoto.
Anayewateka watoto ni nani? Mnashirikiana na nani kuteka watoto?
Jose.
Mnashirikiana na Jose. Nyie na kina Jose ndio mnateka watoto. Haya, elezea inakuwaje?
Yaani huyo Jose anawadanganya watoto, "Njooni mchukue pipi, njooni mchukue pipi." Watoto wakijikusanya kibao kibao, afu ndo sisi tunanilio tunajitokeza, tunakuja tunawakamata, tunawasokomeza kwenye gari. Alafu tukishamaliza hapo Jose anatugea hela, alafu akishatugea hela tunaenda kule, anachukua wale watoto anaingiza kwenye chumba. Hiyo chumba wakitoka yanatoka maboksi wakiwa ndani kuna watoto. Alafu kuna magari aina ya keli yanakuja yanapakia yale maboksi wanaondoka nao.
Wewe mpaka hapo ulipo umeshiriki katika kuteka watoto wangapi?
Mimi kwa jinsi nilivyoanza 6.
Watoto 6. Wa maeneo gani?
Wa maeneo ya naniliu Nero kule
Wako wapi hao watoto mpaka sasa hivi?
watoto washapelekwa.
Walishafariki. Walishafariki. Ni watoto wa nani na nani?
Baba zao sijajua, ila mimi
Unaweza kutupeleka hizo nyumba ambazo walipotea watoto?
watoto
Mm. Nyero sehemu gani?
Nero kule maeneo kwa nani National Milingi.
Nisomee. Watoto hao wote sita ina maana wamepotea hapa Chalinze. Aha. Na sehemu zote ambao wame nini uliwachukua watoto unakumbuka hizo sehemu ambazo nyumba zao unazikumbuka, si ndio?
Kwa zingine napajua, kwa ngine sikumbuki kwa sababu ilikuwa muda.
Aha. Aha. Ulianza hii kazi mwaka gani wewe ya kujunia watoto?
Mimi mwaka huu.
Mwaka huu. Okay. Na ukiacha Jose, nani mwingine ambaye huwa mnashirikiana naye?
Mtoto kiacha Jose Amani.
Amani, yeye anakaa wapi Amani?
Amani ndo anakaa Nero.
Ana miaka mingapi huyo?
Huyo ana miaka 22.
22 naye. Aha.
Haya, mkiwateka watoto huwa mnapewa nini?
Hela 5,000 5,000.
Shingapi? Inakuingia akilini wewe form 2. Form 2 unateka mtoto, unaua mtoto, unalipwa shilingi 5,000. Unajisikiaje?
Nilisikia vibaya. Ni tamaa tu au
Leo pale mlitaka kufanya nini pale? Pale kwenye nyumba mtaka kufanya nini pale?
pale Jose pale kina Jose ndo ameniambia hivi, nendeni pa nyumba hii hapo hiyo, mpaka ndo nikakwambia kanielekeza kule chini.
Kweli kabisa hii tukuache. Pale utakufanya nini leo? Mm. Mm. Mm.
Nendeni kwa nyumba hii hapo hiyo. Alafu mkishafika pale wa nini kachukueni Kuna mdada pale alikuwa anafua. Kwa akishaingia ndani ninakuja ninachukua hizo nguo. Sasa kipindi mimi nishafika pale, wale wenzangu wakafanyaje? Wakakimbia. Walivyokimbia sasa mimi ndo nikabaki na tanga tanga na wafanyaje? Na watafuta wao. Nilivyokuja natafuta wao ndo ule mdada pale kwako ndo kaniita. Kuniita ndo kaniuliza, wapo nafanya nini? Sikumwambia chochote kwamba nafanya nini.
Haya, tunataka utuambie direct kwa mtiririko mzuri, kuanzia mwanzo, matukio yote ambayo mmeyafanya kama ya wizi, umeiba wapi, watoto umeteka wangapi,